E bana, asubuhi ya leo si tumefika hapa stesheni na kubwa hasa ni kuzungumzia yale yanayoendelea kwenye dirisha kubwa la usajili. Tunafahamu maandalizi ya msimu unaofuata 24-25 yanaanza hivi sasa kwa dirisha kuwa wazi na kila mmoja kufanya marekebisho kulingana na uhitaji wa klabu yake. Wispo tuko hapa na langu jina ni Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Nipo na Salumu pamoja na Lawrence. Salumu ni mtu wa Yanga, lakini Lawrence ni mtu wa Simba Sports. Nafahamu yanayoendelea ndani ya klabu ya Simba Sports. Tajiri yupo nchini na amefanya orientation na wachezaji pale, lakini Salumu kwake tumemuona Shadrack Boka, lakini Prince Mpumelelo Dube mwana wa mfalme yupo katika viunga vya Jangwani. Karibu nasi mwanzo mpaka mwisho upate kufahamu mengi yanayopatikana hapa stesheni. Bana Salumu, hali gani?
Bwana, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri kabisa, na Jumatatu ya leo tumekutana tena hapa, tuko na afya njema. Ndio.
Lawrence, kwako imekaa vipi hali yako?
Kwangu iko njema kabisa, nashukuru ni siku njema, tumeamka salama, tuko na afya tele.
Simba mambo shwari, vyuma vinashuka.
Mambo bulubulu. Wewe ndo unayesema.
Yani mimi sina
Wewe si ndo unayesema?
vyuma
Kama mpaka wewe umeelewa basi ndio ukweli uliopo.
watu wa maana.
Watu wa maana kabisa, watu wa kazi, watu wa shughuli.
Wanasema sasa hivi mnachagua namba ni ndogo ndogo, 22, 24.
Nani? Yani kuna muda wanasema unapokuwa unaenda sana inabidi usubiri na wenzio uende nao, usiwezi kuenda peke yako. Kuna muda nafikiri Mo sisi hatukumuelewa. Alipaki gari kidogo wasubiri wengine walikuwa wamechoka wasogee karibu. Sasa nafikiri ile nia yake ya kuipeleka Simba aliyokuwa anawaza ndio hii inatimia sasa.
Nia sasa hivi imerejea.
Yeah, aliwaacha wengine kwanza wasogee.
Alikuwa ameisha. Wakina nani sasa?
Wengine wewe unawajua waliokuwa na hali mbaya huko. Waliosogea sogea ambao sasa maneno yamekuwa mengi. Mwisho wa siku wanaacha mifupa ambayo mnyama kaiacha na wao wanaokoteza wapate kuishi.
Kocha mpya ndani ya kikosi cha Simba Sports Fadlu Davids ametambulishwa weekend ya iliyopita. Lakini pia kuna wachezaji ambao wametambulishwa kama kina Debora na wengineo ndani ya kikosi cha Simba Sports. Watu wanajiuliza maswali kuwa kuna mfumo kwa kocha, kwa timu, lakini kuna muunganiko wa kocha na timu. Vyote vinaweza vikakliki kwa mara moja kwa Simba Sports kubeba ubingwa ndani ya msimu mmoja.
Yote yanawezekana, kukiliki kwa wakati mmoja inawezekana, na ndio maana wamekuja wapate kuweka muunganiko, maana wanaenda kuweka pre-season pamoja, wafanye mazoezi pamoja, ili kila mtu wapate kujuana, kocha ajue jinsi wachezaji walivyo, kwa sababu profile zao zinazungumza, lakini uwanjani anatakiwa ajue yupi nimtumie na huyu akifeli nifanye kazi na yupi. Na ndio maana kwenda pale wakafanya mazoezi kwa pamoja, vyote vinaweza kukliki. Simba kuchukua ubingwa sio kitu cha ajabu, ni kitu cha kawaida. Hata kipindi Yanga wenyewe wanajisahaulisha au nyinyi waandishi mnasahau, Nabi amekuja kipindi kile ametoa wachezaji, amesajili kwa msimu wa kwanza na amechukua ubingwa. Kwa hiyo inawezekana, hamna kitu cha ajabu.
E bana, mashine imeshuka pale. Shadrack Boka wanasema ni mrithi wa Joyce Lomalisa, waziri wa maji. Huyu ataitwa nani? Wa nishati au?
Kwanza sio Joyce, sema Jose. Sio Joyce, Jose Lomalisa.
Joyce Lomalisa.
Fundi mmoja hivi, naam. Ndio.
Sio Joyce, ni Joyce.
Sio Jose.
Salumu na mbwembwe.
Naam.
Basi Joyce Lomalisa.
Naam.
Wewe ndo unaliita hivyo, lakini sio huwa tunaita Joyce Lomalisa. Mutambala. Mrithi wake huyu hapa wanasema wenyewe.
Ndio.
Shadrack Boka.
Safi sana. Mimi nafikiri umeona yule Hersi yule?
Rais wa Young Africans.
Naam, unamjua vizuri. Yule akili yake hii tena yetu mama unaiona?
SGR.
SGR. Speed yake mpaka Morogoro dakika 90. Sawa? Ni sasa na jamaa.
Mechi inaanza na inaisha.
Ukimuona Hersi
Kwa akili za rais ni sana sijakuelewa hapo ya.
speed.
Speed.
Naam. Yaani ya kupambua jambo. Sawa? Na kutambua sasa nani sasa anastahili kuwepo katika Yanga kwa jinsi ya malengo yetu yalivyo. Kumtoa Lomalisa kuingia Bwana Boka, jambo liko barabara. Halina shaka ndani yake. Tunakwenda kutengeneza Yanga timu ya klabu bingwa. Huu usajili una aina mbili. Kuna usajili wa akili, usajili wa mipango. Sawa? Kwa mfano, ndugu zetu wao wanasajili timu, wanataka timu ya shirikisho. Ya shirikisho wakashirikishana wakakimbizana huko. Ndio 20, 22, 23 ndio umri wao hapa. Sisi tuna mipango, klabu bingwa. Tunakwenda kukutana na watu wenye akili na mipango na maarifa, nini wanataka. Hawa watengeneza timu. Sisi tunakwenda kufanya mipango ya klabu bingwa, na ninakuhakikishia usajili wetu mwaka huu au msimu huu Utakupa majibu mapema kabisa. Si ndani tu mpaka nje.
Bana, unamsikia hapa Salumu anachokizungumza. Wenyewe wana mipango, nyie hilo la ziada alolizungumza hapo. Lakini tumemwona tajiri akifanya mazungumzo na wachezaji wapya ndani ya kikosi. Tajiri amekubali kuwa fronti na nafasi yake imerejea kama mwenyekiti bodi ya wakurugenzi. Unakiona nini katika msimu unaofuata?
Sio kitu kigeni, ni kitu cha kawaida, na maana watu wengi wa Simba walikuwa wanauliza tajiri yuko wapi kama alikuwa hayupo. Tulikuwa tunataka awepo front kama hivyo. Anapokuwa front, nafikiri kila mtu anajua nini kinachoendelea ndani ya mpira, ndani ya Simba. Na kama vile amekaa nao wachezaji, ni namna ya kuwaeleza Simba inataka nini na Simba inaishije maisha yake. Kwa hiyo wengi wamekuja ni wageni, kocha mgeni, wachezaji wengi ni wageni. Kwa hiyo wanaelezwa taratibu za Simba zikoje na miko ya Simba ikoje kabla hatujakutana nao Simba Day. Kwa hiyo kama uongozi wamekutana nao kuwaeleza taswira ya Simba, na yeye mwenyewe kama tajiri lengo lake nini? Kwamba anaitaka klabu bingwa itue hapa Tanzania. Kwa hiyo lazima waeleze kwamba mimi nimewaleta hapa na walipa mshahara, nimewasajili kwa hela nyingi, lakini lengo la Simba ni hili na hili na hili. Kabla sisi wanachama na mashabiki hatujakutana nao Simba Day, ili yale aliyowaeleza tajiri wapate kuyashuhudia. Wanachama wenyewe ndo hawa, mashabiki wenyewe wa Simba ndo hawa, ili tu connect kwamba malengo ya Simba ndo haya. Ndio maana amekutana nao kuzungumza nao, hata viongozi wenyewe amewaeleza kwamba nimerudi, yale yaliyokuwepo hivi na hivi tuache, sasa hivi tuliopo tu focus, yanayofuata ni haya.
Kumekuwa kuna swali chokonozi ambalo linaulizwa. Usajili umefanyika, lakini katika usajili kuna usajili pia wa kocha ndani ya kikosi cha Simba Sports. Nani aliyehusika kwenye kusajili ili pindi mambo yatakavyokuwa ndivyo sivyo, ili watu wajue wapi wanakwenda kulalamika kwenye kile ambacho hivi sasa kinaonekana ni bora zaidi kwa Simba Sports kama ikitokea?
Niseme mpira umevamiwa sijui, au niseme watu tunajitoa ufahamu. Mpira una miko yake, kila sehemu taratibu zake zipo. Simba kama Simba kweli utasema makocha wapo, lakini Simba ina DNA yake, yani ina maisha yake ambayo yaliyopo. Kwa hiyo kama ina maisha yake lazima viongozi wahusike kusajili. Toe mfano Pep Guardiola sio kocha mbaya, lakini pale Bayern Munich walimfukuza. Walimfukuza kwa sababu gani? Anaenda katika taratibu ambazo Bayern Munich hawachezi mpira ule, kwamba ule mpira wa Bundesliga anauondoa, anataka kuleta mpira wao ule kama wa Barcelona. Wakamuondoa. Sisi wenyewe hapa tulishuhudia, tulikuwa na kocha Zoran Maki, alikuja hapa akaondoka kina Kagere, akaondoka kina Tadeo Lwanga, akaondoa kina nani, akasema hawa sistahili kuwa nao. Tumeenda naye pre-season, baada ya mechi mbili tatu Zoran Maki kaondoka, kesha tuvurugia timu. Kwa hiyo muda mwingine kocha anatoa ushauri, lakini wanaosajili ni viongozi, na viongozi wanasajili kulingana na nyinyi. Sisi kama Simba tunachezaje mpira wetu. Kwa hiyo mimi nasema maneno ya waandishi muda mwingine unawashangaa na watu ambao nasema miluzi mingi umpeperusha ndege. Yaani muda mwingine mikelele inafanya hata Simba kwamba tulikuwepo hapa wanasema wachezaji wazee, si nafanyikaje, mnasajili sasa hivi wanasajili vijana. Kwa hiyo ndio mazungumzo ya mpira, lazima tuzungumze ili mazungumzo yapate kwenda, lakini sehemu yoyote lazima kuwepo. Na maana unakuta kwenye benchi kuna mkurugenzi wa michezo ambaye anasimamia kwamba Simba ichezeje. Kwa sababu sisi hatuna wakurugenzi, lazima viongozi wasimamie katika misingi ambayo Simba itakuwaje wanapokuja, kwamba wale makocha wanatoa ushauri. Inawezekana wakasikilizwa, lakini muda mwingine wasikilizwe, kwa sababu ukimfuata kocha anakupeleka polini kama alivyotufanyia Zoran Maki. Kwa hiyo ni kawaida kama walitoa ushauri, kwa sababu makocha wamepita wengi, labda walizungumza kwamba katika namna hii wachezaji hawa na hawa mkipata wa namna hii, sio lazima mtu amtaje jina, bali anatafuta mchezaji ambaye ana viwango hivi, anastahili hizi, ndio anayesajiliwa. Kwa hiyo mimi hakuna kitu cha ajabu, wanasajili kulingana na maelekezo, kwa sababu hata jana mkurugenzi nani tajiri kazungumza kwamba ndani ya usajili wake ameshirikiana karibu na watu 50 kutoka Uholanzi, kutoka Ufaransa, kutoka wapi. Kwa hiyo wanaoongea yani wanahisi kwamba viongozi wa Simba ni watu ambao wametoka kijijini jana kujua mpira. Watu wamemjua mpira siku nyingi, lazima uishi katika taratibu zako, huwezi kutoka kwenye taratibu zako. Hata huyo kocha anakuja kuambia sisi tunaishi katika taratibu hizi. Kocha anaajiriwa na kuondoka, ukimfuata amekushauri alafu mwisho wa siku ameondoka. Akija yule anaweza akasema wachezaji hawa siendani nao. Kwa hiyo viongozi wanasimama katika misingi ya Simba.
Bana, kuna jina linasikika Jangwani, Jean Othos Baleke. Huyu mwamba nimekusikia Salumu ukiwa unamzungumzia, mnaitaka huduma yake kweli?
Kwa nini sitakiwe? Kwa nini sitakiwe? Nimekwambia hivi, Dar es Salaam Afrika inakwenda kutengeneza kikosi kwa ajili ya klabu bingwa. Unapomleta Baleke pale, maana unategemea uzoefu alionao. Sawa? Baleke ndio mpaka anaondoka Simba ndio kanaongoza magoli. Au sio bro? Sasa umemwacha. Leo hii Simba mchukua Baleke, anakuja kuboresha kikosi cha Yanga. Kwa sababu lengo letu ni nini? Tunasema akitoka mtu anaingia mtu. Umeona vizuri? Kile kikosi cha Yanga hapo mbele tuna achana na ndazimwa.
Umesikia? Umesikia?
Tuendelee.
Hapo bwege.
Utatukana huko live wewe.
Tuendelee.
Okay, tuendelee. Kwa hiyo usajili wa Baleke ndani ya Yanga kwa faida, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba viongozi wa Yanga wako makini sana usajili wao na kile wanachokihitaji pale. Umeelewa? Kwa hiyo kama hivyo ndivyo, mimi nafikiri Baleke na akiungana na kina Dube, kina Chama, akina Pacome, akina Zikionge, hata majina yake kuwasikia.
Pale mbele umemfuta Kennedy Musonda pamoja na Joseph Gede.
Ndio.
Au msimu unaofuata unaachana nao.
Wala kuna shida. Yanga watu wajio unaweka nondo. Yaani mwendo mdundo. Lakini nataka kuambia kitu kimoja ndugu yangu. Hivi ninavyokuambia rais hayupo nchini.
Yupo nchi gani?
Yuko South Africa. Hatuchukui tu bado tunaokota. Hawa wenzetu shida yao ni kuwa walikuwa na usajili, watufanye ni usajili. Umeelewa? Sisi huko hatupo.
Sasa Salumu, linaloulizwa sasa hivi ni kuwa ya Clatous ilitoka haraka. Vipi ya Aziz Ki wamemalizana au bado kuna yanayoendelea?
Ya Azizi. Ya Azizi wa kwetu. Aziz Ki ni mtoto wa nyumbani. Na mimi nakwambia mpaka sasa hivi asiyejua atabaki asijue. Lakini mpaka mwisho wa siku Azizi ni mali ya Yanga na hakuna yote atakayesubutu kutia mkono wake pale.
Jumamosi na Jumapili zilikuwa ni siku za kuachia mawe sana. Huku akiachia Simba Sports na wenyewe wanaachia. Mpaka mashine ya zege imetua ndani ya kikosi cha Simba Sports. Wengi wanazungumza kuhusiana na mzawa Faisal Salum Feitoto. Wana Simba, mnahitaji huduma yake na mnatamani kabla ya dirisha kufungwa kuiona saini yake ndani ya kikosi cha Simba Sports.
Ni mchezaji mzuri na mchezaji mzawa, ameonyesha uwezo uwanjani na kila mtu anajua. Hakuna ambaye hawezi kutamani kuwa naye. Ni mchezaji mzuri, hata Simba si tunatamani kuwa naye. Kama viongozi tunaonekana watakamilisha taratibu za yeye kuja Simba, ni jambo la heri na ni jambo lililo sahihi kwa sababu huwezi kumpinga. Sawa, ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo kama itakamilika usajili wake tunamhitaji. Yeah.
Ngao ya jamii. Mchezo wa ufunguzi ni Simba Sports baina ya Young Africans. Mbungi hiyo inakwenda kuchezwa, hatujajua uwanja utakuwa ni upi, lakini kwa namna ambavyo maandalizi yatakavyokuwa, huku kuna wachezaji vijana na huku kuna wachezaji ambao wamefanyiwa maboresho ndani ya kikosi cha Young Africans. Ndugu yangu, hiyo mbungi kuna visasi ndani yake. Simba wanakuambia watalipa 8, Yanga wanakuambia 10. Wewe unaona nini?
Ndio maana nilikwambia tangu mwanzo sisi tunasajili wachezaji wenye mipango. Sio wazee. Hakuna riadha pale babu. Tukoona kina Kisinda wala ushiki sana. Hakuna haja. Mtoto yake nepi hawezi kula na hela. Tarehe 8 mimi nakuhakikishia. Hayo mipango yako unasema kwamba miaka 22 23 itakuja kauli hapa. Tatizo hawana uzoefu.
Sasa hivi wataenda kwenye uzoefu.
Sasa hivi wanasajili 22 23 Simba na Yanga bro. Sio timu za kutengeneza watu. Unataka vijana, Simba B ipo, kaeke kule. Unapokuja kwenye Mungi unaweka watu wenye maarifa. Yanga na watu wenye maarifa. Huyu mtu anakujaje? Anakuja hivi mtu hapa, pap, 7. So walitupa 7. Walitupa 7.
Mimi naomba nimalize na Lawrence nisikie kwake imekaa vipi kwenye hiyo ngao ya hisani tarehe 8 mwezi wa 8. Alafu ni tarehe ya Simba kutimiza miaka yake kadhaa. Ndugu yangu, happy birthday, yani siku ya birthday ile, happy birthday Simba Sports. Itakuwa vipi Lawrence?
Niseme ni siku itakuwa ya burudani sana, na nawaambia tu watu wa Simba wahakikishe kwamba wanajiandaa vizuri. Kama labda hayuko vizuri mfukoni, aanze kuweka akaunti vizuri, akusanye hela zake. Ni siku kubwa ambayo hutakiwi kukosa. Niseme kwa sababu ni tamasha kubwa la mpira Tanzania, ni sehemu ambapo role model anaenda kuonyesha kitu kingine, kwamba njia nyingine ambayo ya mpira wa Tanzania anaenda kuielekeza siku ya Simba Day, kuwaonyesha watu. Anaongea watu wa Yanga, lakini nafikiri katika taswira ya mpira wakisema sisi tunaleta vijana, hatujawachukua academy. Tumechukua watu ambao tayari wengine ni MVP, mabeki bora, walikuwa kwenye mchezo, walikuwa kwenye ligi. Kwa hiyo anayezungumza kusema hawana uzoefu sina kwaje, labda ni mgeni na mpira hajawafuatia wachezaji. Ndio kila siku kukaa unakaa jangwani unawaza tu mazingira si ya nani na nani unashangilia. Maisha yanatofautiana nafikiri Jafet. Jafet, maisha yanatofautiana kwa sababu gani? Leo hii sisi tunawaza kwenda kuchukua wachezaji nje ya nchi, tuje kuwa promote na kuwatengeneza katika majina mengine. Wao wanawaza wachukue mchezaji kutoka Simba. Ni maisha yanatofautiana. Leo hii KMC Singida wanawaza kuchukua mchezaji kutoka Simba. Ana tofauti gani na Yanga? Ndio maisha ambayo wameyachagua. Kwa hiyo sisi wakati tunatafuta watu wengine kuja kutambulisha, wao wanatamani kupata mchezaji kutoka Simba. Ndio ambavyo nilikwambia siku moja nikasema mimi ninapotoa furniture zangu nataka kuingiza furniture mpya. Nikiziweka nje pale, yule mtu anayeuza kwamba scraper, wateja wanatokea kununua, ni haki yake mtu anaenda kununua. Kwa hiyo na yeye kujivunia kusema amepata watu sio kosa lake, yuko sahihi kabisa. Kila mtu na mtazamo wake. Mimi natengeneza Simba ambayo ina future mpya, natengeneza Simba ambayo inatengeneza taswira ya njia nyingine ili wewe walioko wajifunze. Ndio maana nikasema tajiri amerudi. Mwanzo alipokuwa kama alisimama kuwasubiri waliokuwa wamechoka huko waje, ila wameshafika, wamesogea na fika sasa hivi wamempita aliyokuwa anawasubiri, maneno wanawatoka wengi. Sisi tunatengeneza taswira, tunatengeneza timu mzee. Hao watu walikotoka huko waulize kwenye nchi zao, sio tu watu wa uchochoroni tuliowachukua hawa, waulize kwenye nchi zao. Nchi zipo, ziko wazi, dunia iko mkononi, sawa? Haiko uchochoroni mzee, mpaka uende kwa jirani ukasikilize TV, si ukachungulie kwa mjumbe ndio upate taarifa. Dunia iko kwenye kiganja. Unaposikia tajiri anakuambia kutikana watu wa Ufaransa, Uholanzi, sio usajili wa kitoto mzee, hatuvizii. Sawa, usubiri mizoga Simba amechoka kula, unaokoteza unajisifu nimekula. Ni kuchoka kwa akili Jafet. Mimi sijachoka akili.
Bwana Salumu, mimi naomba nifunge Salumu kulingana na muda umetutupa mkono. Hii ni stesheni, kuna ungwe nyingine kule, mambo yanaendelea. Niseme tu asante kwa siku ya leo hapa.